Kama ulitegemea kwamba kocha Didier Gomes ataanza kinyonge kwenye mchezo wa leo, basi utakuwa unakosea sana, kwa sababu kikosi bado kipo cha kutosha sana huko Morocco. Anacheza mechi nyingine ya kirafiki dhidi ya Olympic Club de Khouribga ya huko Morocco, na kikosi ambacho ameamua kukianzisha hii leo, golini ni bwana mdogo Salim, wakati Bernard Morrison, Gadiel Michael, Henock Inonga, Pascal Wawa, Sadio Kanouté, Pape Sakho, Bwalya Mugalu, Duncan Nyoni pamoja na Dilunga wakiwa wachezaji wengine ambao wameanza. Wakati kwenye sabu akiwa na Abdul Samad, Mkude, Yusuf Mhilu, Ajibu, Jimson pamoja na Banda. Lakini je, kwa kikosi hiki, je, kocha Didier Gomes atacheza mfumo gani hii leo? Na kwa namna ambavyo amekianzisha kikosi chake ni kwamba golikipa Ali Salum, mabeki watatu ni Gadiel Michael, Henock Inonga pamoja na Wawa, wakati viungo wakiwa wengi zaidi, Sadio Kanouté huyu ni kiungo mkabaji, Sakho, Bwalya, Dilunga, na kule mbele akicheza na wachezaji ama washambuliaji watatu ambao ni Chris Kope Mutshimba Mugalu akicheza katikati, wakati pembeni akiwa Duncan Nyoni na upande mwingine akicheza Bernard Morrison. Kwa mfumo huu, maana yake watakapokuwa wanashambuliwa, Dilunga pamoja na Sadio Kanouté wakiwa katikati, lakini pia Sakho watakuwa wanasaidia zaidi katika kukaba, huku pia Bwalya akiwa anarudi nyuma kwa ajili ya kuchukua mpira na kupeleka mashambulizi mbele, huku baadaye kama kikosi itaonekana kuelemewa, wanaweza kuingia Abdul Samadi pamoja na Mkude kwa ajili ya kuongeza safu nzuri ya ukabaji, lakini pia kwenye upande wa ushambuliaji yupo bwana mdogo Banda, Jimson pamoja na Yusuf Mhilu. Mechi inaendelea. Je, kikosi hiki na namna ambayo kocha Didier Gomes ameamua kucheza atapata matokeo? Tuendelee kusubiri, sisi tutaendelea kukupa update za kila kinachoendelea.